Dosari.
Mtoto mdogo hata chunusi hana. Haya, anakupa nini wewe? Kitu gani anachokupa wewe? Uwe na haya kidogo na heshima. Haya, leo nimeshika mimi tomato. Angeshika Ngoma, ungejisikiaje wewe?
Bwana Katomado.
Nisikize kwa makini. Sasa naondoka na funguo na duka nafunga na ninakumkabidhi funguo Ngoma. Na chochote utachokumwambia, namwambia kila kitu. Mpumbavu.
Wewe subiri kwanza. Wewe unaondoka na funguo hiyo kivipi? Unaondoka na funguo ili iweje labda? Wewe usinichanganye kichwa, unaondoka na funguo ili iweje?
Unanitishia, si ndio? Unanitishia.
Kwani duka la kwako si la kwangu?
Nani alikuja kuita hapa nani?
Nataka funguo.
Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kalokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, wamama usindimale, kolokae katadengelelo. Nafasi, nafasi, nafasi. Kinoge usindimale.
Dosari.
Hebu nenda kawashe hapo kwanza.
Mkawashe. Tayari.
Oh, umewasha au?
Umewasha.
Hebu zima bwana. Subiri kwanza. Nini? Bwana, pima kwanza. Washa.
Tayari.
Hujawasha bwana hapo.
Hapo.
Hebu washa hapo. Ah, tayari zima.
Tayari.
Eh, hapo tayari inawaka. Oh, usafishege.
Ah, muda yenyewe tunao basi usafishe. Unajua nini Majuto?
Nikupongeze sana, bila shaka umeona ofisi yako. Kuna cherehani mbili na vile ni sijui vijora sijui madela nini tu, yani mnajuaga wenyewe. Ile yote saizi ni ofisi yako, sawa eh? Kwa hiyo kila kitu mule ni cha kwako, kazi kwako tu kufanya biashara. Na Tomato mimi nilimpatia maelekezo aweze akaukabidhi ile ofisi, na yeye juzi ile mara mwisho nimekutana naye anasema amefanya hivi.
Muongo hajanipa funguo.
Kwa nini sasa?
Yaani katika marafiki wanafiki duniani wewe unaongoza.
Kwa nini?
Wakati Ngoma amepata matatizo, wewe umekimbia. Leo hii Ngoma amepona, eti na wewe unarudi. Sasa uone kama ni urafiki wa kinafiki huo?
Hapana. Mimi sikumkimbia Ngoma. Mimi nimekimbia polisi. Sababu usijua polisi wasumbufu. Mwisho siku akinikamata akisema oh, saidia jeshi la polisi, Kumpata huyu mtu aliyofanya hivi, mimi najua wapi.
Ah, Mungu wewe majuto wewe. Asa hapo hapo.
Unajua kwamba kaka Tomato ananitaka tena muda mrefu tu.
Anakutaka?
Eh, sema tu mimi sijakwambia.
Sio kweli bwana, acha mambo yako.
Na hiyo juzi hiyo kaniita kweli, nimeenda kuangalia duka. Kafungua kule ndani nimeangalia. Lakini kasema hivi, anipi funguo mpaka tuende geto tukamalizane.
Kwa hiyo Tomato anakutaka?
Ndio, sasa mimi nikudanganya jamani. Kuna swala la utani kwenye mambo hayo. Na mimi nimekataa, kwa hiyo kaamua aondoke nayo funguo. Na mpaka leo hii hajanipa.
Huoni kwamba wewe ndo ungekuwa vizuri kuwasaidia mapolisi? Kwa sababu wewe ndo rafiki mkubwa wa Ngoma. Ungewasaidia mapolisi ili mpate huyo ambaye aliyemfanyia matatizo Ngoma. Sasa wewe tukio linatokea alafu wewe unakimbia. Mfano sasa ndo mapolisi wangekukamata. Alafu ndo wangekushtaki kwamba wewe ndio umefanya hilo tukio. Unadhani ungekataa?
Unaongea nao neno Malama. Ila sema sasa imeshaisha hili. Tuweke mapya bwana.
Fursa, fursa, fursa ya uwekezaji. Je, wajua eneo zuri la kuvutia na linaloweza kufikika kwa urahisi ambalo unaweza kuwekeza biashara zako? Karibu Kasanga, mtaa wa Mgaza, mjini Morogoro, mji unaokuwa kwa kasi. Tukupatie eneo zuri la kuwekeza ambalo lina eneo kubwa na lina vioski, yani vibanda vya biashara viko 11. Eneo lina vyoo safi na linafikika kwa urahisi. Eneo kubwa la wazi ambalo unaweza kufanya chochote ambacho wewe mwenyewe unaweza kufanya. Eneo lina miundombinu yote kama vile maji, umeme na huduma zote za kijamii. Ili kupata eneo hili, piga simu namba 0713337747 au 0763561129. Maamuzi yako ndiyo mafanikio yako, wote mnakaribishwa.
Basi kama ni kweli mimi nitaongea naye nimsikilize, lakini kikubwa mimi ni funguo. Funguo lazima akupe uende kufungua biashara, ila nakutaka usijali, basi mimi nitashughulikia hilo swala, nitalimaliza. Sawa.
Wewe ongea naye mwambie anipe mimi funguo yangu nikafanye biashara mimi.
Nakutaka tu.
Bwana sitaki. Sasa mimi nikwambie mara ngapi?
Haya basi mimi nitamaliza, usijali. Usijali kabisa. Nitawasiliana naye, atakuja, atakupa funguo. Sawa.
Dosari.
Shemeji vipi? Naona unafufua hapo. Sasa nikapoteza jamaa pale, jina mfulie.
Shemeji yako kwa nani?
Jamani. Sika Ngoma. Kwisha. Tayari. Imeisha hiyo. Umesahau?
Wewe una uhakika gani kwamba mimi na wewe Ngoma tuna mahusiano?
Nani asiyejua kwamba wewe na Ngoma sasa hivi ni do you have? Sasa kunifanya mimi mtoto, nataka kunidanganya.
Huyu ndio mwenye nyumba yangu hapa. Pepe, unamfahamu?
Nadhani hata yeye atakuwa amenikumbuka. Juzi wakati napita nilimkuta akimrushia mkuki mdada mmoja hivi.
Kweli mzee?
Sasa kaka, mtu anataka kuuza nyumba bila ridhaa ya familia, kama utafanyaje?
Mama, karibu ndani.
Haya, asante.
Siku ile mbele yangu mtoto anaingia geto mwenyewe. Magetoni huyo. Kwa kweli wakubwa wanafaidi. Cheki msumari huo. Cheki nyuma kimo. Barikiwa sana.
We naona una cha kuongea. Naomba uondoke.
Mambo ya siku za Jumatano au siku za weekend. Na alokumba alitulia.
Hivi unachokiongea unakisikia kweli?
Kwa unachokiongea hapa haukielewi?
Nimekwambia hivi, ondoka.
Acha hizo nawe bana, nawe unataka kunyima.
Nimekwambia ondoka.
Ndio hayo. Sasa nibania namna hiyo nawe. Mzigo unao. Wewe barikiwa tu, mzigo unalo.
Mijitu mingine si ikoje? Kuharibiana siku tu hapa.
Dosari.
Shemeji? Shemeji yako kwa nani?
Wewe ufahamu kama huyu ni mke wa mtu?
Mke wa mtu. Cha mtu kinaliwa.
Sina maana kwamba eti sijui kutongoza. Ila kusema ukweli wewe na ule mtoto amuendani.
Hauna hata majirani hapo. Dada naye mpaka anataka kuniangusha.
Sijapenda pesa zake wala sijapenda chochote kile.
Yaani ukimla mke wa mtu unaliwa.
Namba unaopiga umepigwa.
Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kalokae katadengelelo. Haya, haya, haya. Mama usindimale, mama, mama usindimale, kolokae katadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, haya, haya. Mama usindimale, mama, mama usindimale, kolokae katadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, haya, haya. Mama usindimale, mama, mama usindimale, kolokae